Nataka mtu faithful, akuwe God fearing na hardworking. Sababu mi nafanya kazi, sitaki mtu akuje eti niko na yeye, labda natoka naenda kazi na yeye ameachwa pale amelala. Nataka mtu hata yeye anajituma kama mimi. Yeah.
Wewe uko na kazi, unataka ukitoka ukienda kazi, pia mzee anatoka akienda, sio ule anakaa anangoja ulete.
Si ndio?
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Blessed Lu.
Uko na miaka ngapi?
Mi niko 28 years.
Bless, umetoka wapi?
Mi nimetoka Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Mi nakaa upande wa Ruai.
Wewe ni msee wa Ruai.
We mzuri lolo wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadi yetu maze tunasemanga wasaa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, inbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na Esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Blessed Lu.
Unaitwa Blessed. Oh, naweza kuita Blessed, si ndio?
Yeah.
Ehe. So Blessing umetoka wapi?
Mi nimetoka Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui. Na tumekuwa hapa na wasee wa Kitui wengi bana. Wewe ni Mkamba?
Yeah.
Ehe, Nesa?
Eh.
Tunataka wewe ni Mkamba? Unajua Kikamba?
Si ndio?
Eh?
Eh.
Nesa?
Nesa vyo.
Nesa vyo bana. Mimi nakuanga Mkamba by the way. Najua Kikamba. So Blessing, hapa Nairobi unakaa wapi?
Mi nakaa upande wa Ruai.
Wewe ni msee wa Ruai. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Msichana.
Mtoto msichana. Ehe. So Blessing, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Sababu nilikuwa nataka mtu ako serious ama relationship ita lead to marriage na sitaki mtu wa jokes. Yeah.
Ehe. Uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe how long?
Well, it's like 4 years now.
4 years. 4 years bwana, hapo Ruai na venyewe ni mali safi. Hakuna kajamaa kashai kuona tu unapita kakafanya asks.
Mi nakuanga na shida ya kushangua.
Yeah?
Nakuanga na shida nashanguanga.
Shida ya?
Kushangua watu
Oh, kuchagua.
labda ukiingia kwangu uanze kunichezea mi nakukata. Yeah.
Oh, so ni ile unakwanga sensitive sana kwa relationship. Mtu akileta tu ukiona tu red flag tata kidogo umejitoa.
Kabisa.
So ndo maana umekaa hiyo time yote.
Yeah.
Ruai unafanyanga nini?
Mi niko kazi pale.
Oh, wewe unachapa kazi huko. Sasa fanya hivi Blessing, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship maybe nini ilifanyika nini kesho ukipata mtu mwingine asirepeat hiyo makosa.
Mimi naweza sema mtu mwenye nataka saa hii asikuwe mtu wa kisirani, akuwe mtu faithful na hardworking. Tena akuwe God fearing. Yeah.
Nini ilifanyika maybe hiyo yenye iliisha?
Hiyo sasa mtu nikimpata nitamwelezea.
Ukimpata. Na sasa ndo tunataka ule akikuja, anakuja akijua mimi nikifanyia hivi Blessing atanitoka. Sasa anakuwa careful.
Mi sipendi mtu wa kunicheza na sipendi mtu wa kuniongelesha like ananishautia. Nataka kama nimekukosea unaniongelesha pole pole, tunaelewana.
So huyu jamaa alikuwa anakuchezea na ni mkali.
Yeah.
Unaona venye tunachimbanga mtu paka ana nini anaongea, si ndio? So wewe ni baby girl. Hutaki hiyo mambo ya kushautiwa kama umekosa. Yenyewe siku hizi bana ni vizuri, hakuna haja ya vurugu. Kama mrembo amekosa, mwambie tu jikate kuliko kuanza vurugu mingi, kukua mkali, kusomea watu bwana. Mtu above 18 unamsomea nini? Ni kuongea tu mnatengeneza, si ndio? Sasa fanya hivi Blessing, angalia hapo kwa kamera, ambia wase unataka jamaa anakaa aje.
Nasema nataka mtu faithful, akuwe God fearing na hardworking. Sababu mi nafanya kazi, sitaki mtu akuje eti niko na yeye, labda natoka naenda kazi na yeye ameachwa pale amelala. Nataka mtu hata yeye anajituma kama mimi. Yeah.
Wewe uko na kazi, unataka ukitoka ukienda kazi, pia mzee anatoka akienda, sio ule anakaa anangoja ulete.
Si ndio?
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje unasikia venye Blessy anasema, kama uko hapo nje unataka ni connect na Blessy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Blessy ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So Kajuni uko nako hapa Nairobi ama kushago?
Ako ushago.
Ako ushago. Ehe. Maybe any last word?
Naomba tu Mungu aniletee mtu anayenifaa. Yeah, na nikimpata nitamtunza.
Ehe, unaomba Mungu alete ule mwenye anakufaa na ukipata utamtunza.
Yeah.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.